Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa kumpata mwenyekiti wao mpya ambao umefanyika tarehe 21 siku ya Jumanne ni kama umeleta mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanaibuka pale ambapo tu huo uchaguzi ulipofanyika. Sasa leo limeibuka hili la waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye ni Mheshimiwa George Simbachawene, ambaye amemshukia aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freemanmbowe kuhusiana na hoja yake aliyoitoa ya kubeza juhudi za serikali ya kutaka kuondoa umaskini wa watu kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii kwa maana ya TASAF kwa kuwagawia fedha. Mheshimiwa Simbachawene ameyasema hayo leo mara baada ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa kupitia TASAF mkoani Singida, ambapo amesema TASAF ni mpango mmojawapo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini serikali ina mipango lukuki. Jana ambayo ilikuwa ni juzi, nilikuwa nasikiliza ule mkutano wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nilimsikia Mheshimiwa Mbowe wakati akitoa taarifa ya chama hicho kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inataka kuondoa umaskini wa watu kupitia TASAF kwa kuwagawia fedha. Ni kweli serikali ya CCM inataka kuondoa umaskini wa watu wake, hasa wale wasiojiweza kabisa, kwa kuwasaidia kifedha, lakini pia serikali hii inatumia mfuko wa TASAF kuondoa changamoto zinazogusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa kwenda kurekebisha miundombinu pamoja na vikwazo katika maisha yao, ikiwemo ujenzi wa vivuko ili waweze kwenda mashambani kwa urahisi, hususani wakati wa msimu wa mvua. Aliyasema hayo Mheshimiwa Simbachawene. Pia Mheshimiwa Simbachawene amesema serikali kupitia TASAF imekuwa ikijenga vituo vya afya mahali ambapo kuna zahanati zisizokidhi mahitaji ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, lengo likiwa ni kupambana na umaskini. Nataka nimwambie kaka yangu Mbowe kwamba TASAF ni mpango mmojawapo wa kuwezesha wananchi wetu kiuchumi, lakini serikali yetu ina mipango mingi sana na tunayo sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, alisisitiza Mheshimiwa Simbachawene. Amesema serikali ina mfumo wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambapo kuna njia mbalimbali za kuwagusa kiuchumi ikiwemo vijana na makundi mbalimbali, lengo likiwa ni kupambana na umaskini na kuwapa ahueni katika hali zao za kimaisha. Hayo aliyasema Mheshimiwa Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.